Najiuliza, huyu Mungu angedai hiyo roho yake. Ninyi kwa mmenifungia tu siku ngapi? Hela zote hizi. Lakini huyu Mungu ni wa ajabu. Jamani, huyu Mungu mwacheni awe Mungu. Bure. Miaka 70 nimeshavuta bure. Angeleta bili sielewi. Kwa kweli huyu Mungu ni kinachonifanya nilie ni huruma ya Mungu, ni wa ajabu, sijawahi kuona. Hivyo wewe umewahi kutafakari kwamba umeishi miaka yote hiyo unavuta hewa ya Mungu bure? Hivi mwaka mmoja tu wewe Mungu angesema na chaji tu. Na chaji tu shilingi 1000 moja. Ulikuwa na uwezo wa kulipa? Lakini wewe 1000 kwa siku si unakula na zaidi. Kwani mtu wa hapa Sumbawanga kwa kawaida kwa siku anakula shilingi ngapi? Ili aage kabisa vizuri, asubuhi, mchana na jioni. Anakula shilingi ngapi? 10,000? 10,000 si nyingi sana, utamaliza? Inaisha? Ninyi mnakula zaidi sasa we. 10,000? Si ule tu hata 5,000 basi. Au ni ndogo? Wakina mama ndio mnapikaga, mnatumia shilingi ngapi kwa siku? Hapo umenunua kila kitu, kila kitu nanunua, sio kama unapata vingine vipo. Unapewa tu hela hii hapa, ukanunue unga, ukanunue mafuta, ukanunue kuni, ukanunue shilingi ngapi? 10,000 inaisha. Hapo wanasema sasa hapo 10,000 lazima iishe. Sasa swali, tena wanasema haitoshi. Wakina mama nao mmezidi matumizi. Basi Mungu awasaidie. Sasa 10,000, kama unapiga 10,000 kwa mwaka, hebu piga mahesabu, unasaga milioni ngapi? Unajua ni hela nyingi. Ila hatuzioni. Sasa ukipiga mahesabu ya hela yote unayokula kwa mwaka, angalia umeangukia wapi? Ni kwenye mamilioni, kwenye malaki, kwenye nini? Hiyo ndio ungesema, hebu niangalie kama nilikula 900,000. Mungu naye angalau nimpige laki. Si haba. Sasa unaona hata 5,000. Kama uligonga milioni, ulikosea milioni 20. Jamani, na unaenda 5,000. Sio sema tu Mungu angalau nimpige milioni 2 hapo hapo kinaenda. Yaani na wewe ufanye kitu ambacho kifanya mbingu zinasema huyu mtu anamuelewa Mungu. Wale nawapa chaji, nendeni mkakae upya kama familia. Leteni sadaka inayotosha kumwinua Mungu. Mungu amekuacha mwaka mzima bwana unakuta hela bure. Hata ningekwambia ulipe shilingi ngapi ngapi, wewe ungeweza kulipa wewe. Mungu atusaidie sana. Sasa kwenye mkutano wa makambi wanadamu wote wanapaswa kuhudhuria. Tutashangaa wale Wakristo ambao hawajaja kwenye makambi. Yohana sura ya 2 tutasoma kwa muda wako. Yesu alihudhuria kwenye mkutano wa makambi. Alihudhuria. Kwa hiyo washiriki wote, Wakristo wote wanaoamini Yesu wanapaswa kuhudhuria kwenye mkutano wa makambi. Yohana sura ya 7 kuanzia mstari wa 2 na kuendelea utasoma kwa wakati wako. Lakini kitu kingine au watu wengine wanapaswa kuhudhuria kwenye mkutano wa makambi ni wanadamu wote walioko chini ya jua wanapaswa kuhudhuria kwenye mkutano wa makambi. Kwa hiyo kama kuna Wakristo wote ambao hawajaja kwenye makambi, anzeni kuwapigia simu muwaulize, jamani, Mungu yuko hapa, anahitaji mje kumwabudu, mko wapi? Waje. Walipaswa wafanye utaratibu mapema, hata kama kuna mambo ya kazi na nini, waombe ruhusa mapema ili kusudi waweze kuruhusiwa kuja kumwabudu Mungu. Katika kitabu cha Torati 16 pale tumesoma, lakini mstari ule wa 14 anasema, nawe utafurahi katika sikukuu yako wewe na mwanao. Ni Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 14, wewe na mwanao na binti yako. Yaani kwanza unaanza wewe, yaani watu wanaohudhuria kwenye makambi, wa kwanza wewe. Kama una watoto, binti yako, mwanao, mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, hakuna anaye haki. Wote wanapaswa kuja kumwabudu Mungu katika mikutano kama hii. Na anasema katika Zekaria sura ya 14 mstari wa 16 hadi wa 17 anasema, hata itakuwa ya kwamba kila mtu aliyesalia wa mataifa yote, mataifa mangapi? Yote waliokuja kupigana na Yerusalemu, atakwea mwaka baada ya mwaka ili kumwabudu mfalme Bwana wa majeshi na kuishika sikukuu ya vibanda. Hilo ni agizo.
Kimsingi mkutano huu sio wa watu tu wa Sabato, mataifa yote wanapaswa waelewe hiki kitu kwamba Mungu kila mwaka ana siku zake saba ambazo anataka kae watu waje walete sadaka ya shukrani. Na hiyo sadaka unataka utembee kwa miguu yako kabisa, unaleta unaweka hapa. Mungu anasema sawa, nilikubariki na wewe umenitambua, na wewe utazidi kubarikiwa zaidi. Kwa hiyo watu wote wanapaswa kuja. Tena itakuwa ya kwamba mtu awaye yote wa jamaa zote zilizomo duniani, jamaa zote zilizomo duniani, asiyekwea kwenda Yerusalemu ili kumwabudu mfalme Bwana wa majeshi, mvua haitanyesha kwao. Hiyo ni Zekaria sura ya 14 mstari wa 17. Jamaa zote zilizoko duniani wanapaswa kuhudhuria kwenye mikutano kama hii. Kwa hiyo tunawaomba wale ambao ndio mnajifunza mikutano ya makambi kwa mara ya kwanza katika mwaka huu, eleweni kwamba hili ni zoezi endelevu, kila mwaka lipo, na uanze kujipanga mapema kwamba nitakwenda kukutana na Mungu katika sikukuu ya vibanda. Nafikiri mpaka hapo sidhani kama kuna mtu atakuwa na kitu cha kusema sijaelewa vizuri. Kama hujaelewa vizuri, bahati mbaya kipindi hiki ni cha mahubiri, ila nilikitumia kama fundisho, unaweza ukaniona kwa wakati wako. Ila ninachoomba ni hiki: nenda ukapatane na mtu ambaye unajua hamko sawa naye tunapoendelea na mikutano hii. Kama ni mke wako au ni mume wako, au kama ni jirani yako, ni rafiki yako, au ni mkopeshaji wako, ni mtu mnayefanya kazi naye biashara, sijui namna gani. Kama unajua mambo hayako sawa, patana naye ili usije ukatoka bila kubarikiwa. Lakini kakae kama familia, mletee Mungu sadaka ya shukrani. Sijajua goli lenu ni kiasi gani, sijui, lakini itakuwa ni laana kwenye mkutano huu wa makambi ya uwanja wa ndege tukitoka bila kukamilisha au kuvuka goli, kwa sababu mimi nategemea tuvuke. Mimi sina biashara kusema tufikie hapa. Tukifikia hapo, maana yake tumekuwa na watu wenye akili zinazosema tu kile kilichosema ndicho nitakachotoa. Ila mimi ninachoelewa ni kwamba lazima tuvuke, kwa sababu kama walisema ni 5,000 na wewe unajua nimebarikiwa kwa mamilioni, huwezi kuleta hiyo. Kwa hiyo nategemea tuvuke. Nitaongea na mchungaji baadaye nijue wamewapa goli la kiasi gani. Hilo goli lazima tuvuke, hatuwezi kubaki hapo alafu tukasema na sisi tunamuelewa Mungu, labda kama tumjui Mungu. Kuvuka sio kufika, kuvuka. Ehe, sasa atakayevusha si mwingine ni wewe uliyenyosha mkono. Hata mimi nitatoa. Mimi kila napokwenda natoa tu. Huko kanisa kwangu nilishatoa siku nyingi, lakini kila kambi naloenda lazima nitoe. Lazima nitoe kwa sababu ninaamini Mungu amenibariki tu. Kwa hivyo wangapi wanaungana nami wanasema na mimi lazima nitamtolea tu? Wasimame. Na mimi nitatoa.